Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV Online? Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii leo tuko Peramiho, kilomita kama 20 hivi kutoka Songea mjini. Hapa tupo kwa ajili ya fainali za Ansgar Cup. Lakini mapema kabisa tuko hapa, kuna vijana ambao wanacheza mchezo wa utangulizi. Kikubwa tunazungumza na walimu wa timu hizi mbili, watuambie wanaendeshaje vilabu hivi vya vijana ambavyo watu wengi wanafahamu kwamba mpira unaanzia huko chini. Wao watatueleza kitu gani kimewasukuma kufanya hiki wanachokifanya na wito wao kwa wadau kuhakikisha mpira unaanza kuchezwa kutoka katika ngazi za chini.
Tupo na Hastings Day Care Center ambayo leo inashindana hapa na tunaamini kwamba itafanya vizuri sana kwa sababu tumejipanga. Wanasema kwamba we are planting seeds for the future harvest, nikiwa na maana kwamba tunaandaa watoto kwa ajili ya zao la baadaye. Kwa hiyo Hastings iko Peramiho na Hastings inachukua watoto wadogo toka chekechea mpaka darasa la saba kwa ajili ya michezo, na chekechea tunawafundisha swala zima la elimu kiujumla, Kiingereza na Kiswahili. Lakini kwa shule ya msingi tupo kwamba tunatoa masomo jioni, especially somo la Kiingereza na hisabati, tunainua kizazi na elimu upande wa Songea vijijini. Kwa hiyo tumeifanya kwa sababu ya kuhakikisha kwamba Songea vijijini elimu inapanda kiasi kubwa, lakini pia tumeanzisha academy ya watoto kwa ajili ya mpira na mwaka huu tumesajili watoto 22 kwa ajili ya kutengeneza viwango mbalimbali, vipaji. Sio elimu tu, lakini pia hata michezo kwa ujumla. Watoto wanaweza katokea upande wa mpira, uigizaji na kadhalika. Kwa hiyo kama Hastings Day Care Center imeanzisha pia watoto academy ambao wanahusika na swala zima la michezo kiujumla na elimu pia. Kwa sisi tupo hapa kwa ajili hiyo na tunahamasisha wazazi wahakikishe kwamba watoto wakae sehemu za kujifunzia ili kiasi kwamba waweze kufikia malengo yao kesho na kesho kutwa. Hiyo ndio msingi sana, na tunashukuru sana Ansgar Cup kwa sababu kwamba kwanza imehamasisha sana michezo na pia imehamasisha sana ujifunzaji kwa watoto, kwa sababu elimu sio tu mpira, elimu pia hata kujifunza kile ambacho hawakijui. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa Ansgar Cup, tunashukuru pia waratibu wa mchezo mzima wa leo na maandalizi yote ya Ansgar Cup. Tunashukuru, waendelee kufanya hivyo.
Mimi naitwa Israeli Dickson Kapinga, naishi na Miholo, nafanya kazi hospitali Peramiho. Nilikuwa mchezaji wa afya miaka hiyo. Sasa ikuja kipindi ambacho nitakiwa sasa wachezaji Peramiho tunaona hawatoshi. Kutosha kwao naona yani hawakidhi tuseme vigezo. Inabidi tuwachukue wachezaji toka wapi? Mjini. Sasa ile nikaiangalia nikaona kwani vijana wapo na mimi mwenyewe naweza pia. Kwa nini nisijaribu kutengeneza vijana afu wakawa wanacheza? Na nikiwaambia ndugu mtangazaji, katika hizi timu ambazo zinacheza tarafa hii hapa, yani ukiangalia sio mimi najipendelea, hapana. Hata wenyewe wachezaji ukiwauliza watakwambia. Mimi nimeshafanya mazoezi na kina Kipagwile hawa pia na kina nani huyu anga huyu nani Pato. Hivi hali ile ilinisukuma kufanya nini? Unani kutengeza hawa vijana. Na hiyo naifanya kwa sababu nimekosa tu usimamizi. Mara nyingi huwa najitahidi kwa wadau kama nyinyi labda mnavyoona hapa saa hizi ninavyohangaika. Kwa mfano vijana na wengine huwa wanafanya nini? Wananipush.
Kwa wadau ambao wanakusikia sasa hivi wanafikiria kushike mikono sehemu gani na namna gani anaweza?
Kikubwa mimi nifikiri tufanye kile ambacho wao wanakiona. Singetaka mimi nipate hela. Mimi sina shida tamaa ya kusema nipate hela labda wanavyofikiria wao. Mimi nataka kama nguo, mfano cones hizi, hizi jezi jezi na nini. Na mipira inanitosha. Chama changu nani yangu ya mpira inaitwa City Boys Basic Football. Nafanya vile kwa ajili ya wale ambao wanataka walau mwanzo tu anaweka msingi tu ka kucheza mpira wawe na uelewa. Na 769 12 39 60.
Na hawa ni vijana ambao wamepata fursa ya kucheza mechi ya utangulizi katika mashindano haya ya Ansgar Cup, lakini pia ni wachezaji ambao wanatoka kwenye vilabu hivi viwili.
Jina langu Anthony Zambo. Nimefika kwenye mpira kujifunza ili nikiwa mkubwa na mimi nielewe kucheza mpira, namna ya kucheza mpira, kujifunza fresh.
Mchezaji gani anakuvutia na unatamani kuwa nani?
Mimi Makambo.
Wewe kucheza mpira. Yaani kwa nini unacheza mpira?
Nimeamua mwenyewe. Nimeamua mwenyewe.
Mpenda na ndoto yako ni kuwa kama nani?
Na kuku wake mdogo jike mkubwa naye wanaweza kukimbia mbio za kwenye majunia.
Mchezaji. Mchezaji. Mchezaji nampenda
Tafadhali ya wale wote mnaweza kukimbiza.
Peter Banda. Kiwa mkubwa nataka kuwa kama Peter Banda.
Hii ni Toka Zamani TV, kazi yetu ni kuhakikisha unakipata kile ambacho wewe unatamani kukitazama. Na leo tumeangazia soka la vijana, na hao ni vijana ambao ndio akina Mbwana Samatta wajao. Kikubwa kama mdau wa michezo, bila shaka ipo haja ya kusapoti vijana hawa ili mpira uweze kukua zaidi. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa sasa. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa